Ili kuangalia mpira live, download app ya Kikeke TV.
Yao anaingiza huku Pacome, Pacome maridadi kabisa, shuti lile la kushtukiza, wanasema Yao Kouassi alianza kutia kizaazaa katika lango la timu ya Geita, shuti ambalo mlinda mlango Sebu Samson amestukia, ngoma imejaa ndani ya nyavu. Yanga moja, Yanga moja, Geita hawajapata kitu. Yao Kouassi mtu hatari sana, juhudi binafsi za Yao Kouassi, mlinzi wa kulia wa timu ya Yanga, anatengeneza ile nafasi ambapo Pacome weka maridadi kabisa. Mudathir, Maxi, Maxi, Maxi Nzengeli anaiweka tena, bao la pili, bao la pili. Wanasema mkubwa ni mkubwa, mkubwa ni mkubwa. Jahazi la Geita linazidi kuzama, jahazi la Geita linazidi kuzama. Mwananchi ameingia na moto mkali CCM Kirumba. Pacome na Aziz Ki anaweka ngoma ile ndani ya nyavu. Yanga mbili, Yanga mbili. Aziz Ki anarudi tena kifalume kwa mara nyingine, anatunisha misuli ile. Max aliitengeneza, Aziz Ki akamwangalia Sebu Samson ambaye ana hana la kufanya, na Max Nzengeli alitengeneza nzuri ile, walinzi wote wa timu ya Geita wakiwa hawana la kufanya, na wameduaa. Na Kevin Samuel Onditi anapitia pale, bado Max Nzengeli, bao la tatu. Makosa ya safu ya ulinzi ya timu ya Geita inawagharimu kwa mara nyingine. Yanga wanaandika bao la tatu, bao la tatu. Max Nzengeli anapeleka tena kilio kwa wachimba madini wa dhahabu kule mjini Geita. Wananchi wanatakata katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Shangwe, bao la tatu, Max Nzengeli. Max Nzengeli anaweka bao la tatu, linarejesha tena furaha. Anakwenda kupokewa na Mudathiri, anamwambia bado mbili. Mudathir Yahya anamwambia bado.
Kila mfungwa anatamani kuwa huru kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anatamani kukosa uhuru. Ndo maana mwanadamu wa kwanza alidanganywa mwasi Mungu ili tu apate uhuru, na akafanya hivyo. Leo nimekuandalia makala nzuri kuhusu gereza hatari zaidi ulimwenguni ambalo tangia lianzishwe hakuna mfungwa hata mmoja aliyewahi kufanikiwa kutoroka katika gereza hilo hatari ili awe huru. Karibu sana. Jina langu ni Tomika na hii ni Ice Story.